Waziri Jafo ametoa wito huo hii leo jijini Dodoma mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea wafanyabiashara wa majokofu, viyoyozi na gesi, ambapo amesisitiza kila mfanyabiashara ana jukumu la kuuza bidhaa ambazo ni rafiki kwa mazingira na maisha ya binadamu.
Lakini niwaombe sana wawekezaji wengine wanaofanya biashara, fungueni maduka ambayo mwisho wa siku tunailinda nchi yetu. Uzeni bidhaa ambayo tunalinda nchi yetu. Bidhaa ambazo zimeonekana huko duniani hazifai tena, sio swala rafiki kuleta katika nchi yetu. Naomba niwaambie, madhara ya kuharibika kwa ozoni ni makubwa mno. Leo hii unaweza kukuta mtu anazaliwa ngozi na mashaka, kumbe ni kwa sababu tabaka la ozoni limeharibika. Leo hii unaweza kukuta mtu amezaliwa baadaye si akazaa viumbe vya ajabu, ni kwa sababu ya nini? Gene mutation. Kumbe ni madhara ya nani? Kuharibika. Inawezekana watu wengine hata mambo mengine yasiende vizuri kwa sababu ya nini? Kuharibika kwa tabaka la ozoni. Nadhani mmenielewa vijana wenzangu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha tunalinda afya za nini? Za binadamu. Kwa hiyo ninyi naomba niwaambie, ninawapongeza sana na ninawapa cheti maalum cha heshima ninyi kwa kutunza nini? Mazingira.
Aidha, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka, mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Remidius Mwema amesema serikali ya mkoa wa Dodoma itaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuwajengea uelewa zaidi juu ya madhara ya uchafuzi wa mazingira.
Pengine mimi ningetoa wito kwamba angalau ujumbe huu wafikie Watanzania wengi. Lakini kufuatia ziara yako Mheshimiwa Waziri, imefungua milango sasa ya hawa ambao wanajihusisha na shughuli hii kutengeneza angalau jukwaa la pamoja kujadili swala hili ili angalau tuone namna gani wanaweza wananchi wakafikia taarifa hii wakaipata. Wananchi wengi wamekuwa wakinunua mitungi ya gesi, wakinunua hizi friji, wakifanya nini, lakini hawafahamu madhara yake. Lakini kwa kauli na maneno uliyozungumza yanatupa taswira pia sisi kama wasaidizi wako katika ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, kupitia maeneo yetu, kuangalia namna gani tunaweza tukalipa uzito jambo hili, kwa sababu madhara yake sasa hayaonekani leo. Madhara yake yanapotokea leo, tunakuja kuona matokeo baadaye ambayo yanakuwa na athari katika taswira ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia na kuathiri afya zetu.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wakaeleza namna ambavyo wanatunza mazingira huku wakisisitiza suala la utoaji wa elimu lipewe kipaumbele.
Sasa hivi mtu wa kawaida kununua mashine hiyo ambaye anaanza maisha, kwa sababu tunaangalia na ujasiriamali, inakuwa ngumu sana. Kwa mfano, mimi na vijana wangu hawa. Hawa watoto hawa hapa mimi sina fundi. Lakini mimi nimezalisha vijana kama hawa sijui labda 30, sijui 40, sijui wangapi. Sasa hivi wengine wana wake zao, wengine wana maisha yao mazuri kupita hata mimi. Na wachukua watoto kijijini wapi, wanawafundisha kazi, na mimi wananisaidia kidogo, nawafundisha kazi, wakishakuwa tayari wanaanza na maisha yao. Sasa mtoto kama huyu namuondoa aende akaanze maisha ya kufungua workshop japokuwa ndogo, akipangiwa masharti kwamba apate mashine ya recycling, anakuwa hawezi. Hiyo mashine bei yake kwa mwaka huu ukigugo ni dola 5,000 used, dola 5,000 Marekani. Hiyo mashine imetoka Marekani. Dola 5,000 ukigugo. Sasa na milioni 11 na kitu kwa mashine bila nauli, bila kulipia labda ushuru.
Nikushukuru sana kwa kufika ofisini kwetu. Tunakuahidi kwamba bidhaa zetu zitaendelea kuwa bora siku hadi siku kwa ajili ya kulinda ozone layer. Asante sana kwa kufika ofisini kwetu.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya hifadhi ya tabaka la ozone duniani kitaifa yamefanyika jijini Dodoma yakiongozwa na kauli mbiu inayosema maadhimisho ya siku ya kimataifa ya hifadhi ya tabaka la ozone ni mkataba wa Montreal, tulinde afya ya binadamu, hifadhi ya chakula na kuhakikisha chanjo za uviko 19 ni salama.